Hilo lilikuwa ni tangazo la Yesu mwenyewe akisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Yamkini wapo ambao ni wagonjwa wamesafiri, nimepata taarifa kwamba wametoka mikoani, wamekuja kumtafuta Bwana anayepatikana madhabahu ya Mlima wa Moto. Kama upo, madhabahu iko tayari kukuhudumia. Kama upo, niombe mkono wako unyoshe juu. Mtu yoyote anahitaji mkono wa Bwana umguse, amesafiri pengine, kama yupo, njoo, njoo, njoo mbele, hii ni nafasi yako. Yesu anakuuliza, unataka kuwa mzima? Usitoe hadithi kama yule mtu aliyepoza. Yesu anakuuliza, unataka kuwa mzima? Hii ndio nafasi yako. Kama tu hapa, kama ni wewe unahitaji kuombewa, naomba tu usimame hapa, hapa mbele tu hapa. Watumishi wa Mungu, wachungaji, Yesu Kristo anasema analikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hallelujah.
Yesu ni mponyaji, Yesu ni Bwana. Yesu anaweza kwa kila ambacho mwanadamu hakiwezi, yeye Yesu anaweza. Amini kwamba uko mbele za Mungu mwenye nguvu. Amini ya kwamba uko mbele za Mungu aponyaye. Amini ya kwamba uko mbele za Mungu anayefufua hata wafu, anawafanya wawe wazima tena. Huyu ni Yesu wa Nazareti.
Asante Bwana.
Huyu ni Yesu wa Nazareti ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba leo hii mkono wa Bwana unakwenda kukugusa na anakwenda kukufungua. Wachungaji, ninaomba tuwaweke mikono mimi ninapotamka neno. Kama upo, sogea. Tunakwenda sasa kulitia jina la Bwana, jina lenye nguvu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru kila roho ya kuzimu ndani yao, ninaamuru kila pepo lililowapiga ndani yao likaweze kuachia wawe wazima katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Toka shetani.
Nguvu za giza, roho za kutumwa, magonjwa kila namna, nakemea katika jina la Yesu.
Achia maisha yao. Achia nafsi zao. Achia maisha yao katika jina la Yesu.
Mapepo ya kila namna, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa ya ngozi, jina la Yesu, achia
Kila roho ya vifungo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao katika jina la Yesu. Kila roho ya nguvu za giza, roho za vifungo, roho za mateso, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 funguka kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea,
katika jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu, toka ndani yao, toka magonjwa, toka magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya damu, magonjwa ya aina yote ya presha, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni ukimwi, ukaachie pepo wakatoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka uzima juu yako, natamka afya njema juu yako, natamka uponyaji juu yako katika jina la Yesu. Kila laana ikawachie, kila laana ikawachie, mateso yakawachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nashusha uponyaji juu yako, natamka uzima juu yako, natamka afya njema juu yako, natamka ukombozi juu yako katika jina la Yesu. Pokea afya njema, pokea uponyaji, uwe mzima tangu sasa na maisha yako yote. Mungu akuweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
jina la Yesu.
Asante Bwana kwa sababu ni Mungu mwema. Nawe Mungu umewagusa, nawe Mungu umewatembelea, nawe Mungu umewafungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamuru magonjwa yakatoweke ndani yao, afya njema ikaingie ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa uponyaji mkuu katika jina la Yesu, amen. Asante Yesu. Bwana Yesu anaendelea kuwahudumia. Bwana Yesu anaendelea kuwahudumia.